Wakili Mkuu Ahmed Nasir Abdullahi, ambaye anatokea kuwa mshirika wa karibu wa Rais William Ruto, sasa amedai kile kinachopaswa kutolewa kwa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta kushindwa kwa mazungumzo ya amani kuvunjika. Ahmed Nasir ameyasema haya siku moja tu baada ya mpatanishi wa Ruto na Raila kufichuliwa. Pia imetokea baada ya wabunge wa Azimio na Kenya Kwanza kukubaliana kujadili maswala yao makuu. Katika taarifa yake, Ahmed Nasir ameweka wazi kuwa mkataba wa amani unapaswa kufanyiwa marekebisho kwa njia ambayo ina mahitaji, eneo bunge na hofu ya Uhuru. Kulingana naye, anaamini Raila hayuko huru kutoka kwa rais huyo wa zamani. Hivyo basi, ni kwa nini maswala ya Uhuru lazima yashughulikiwe katika mazungumzo ya mkataba wa amani ambayo yanaenda kufanyika hivi karibuni? Nikinukuu, "Ichukue kutoka kwangu, mkataba wa amani between serikali na Azimio itasambaratika isiporekebishwa kwa haraka ili kuingiza hofu na mahitaji ya His Excellency Uhuru na jimbo lake. Ni hadithi potovu kuzungusha kwamba Mheshimiwa Raila ni mtu wake na ni mtu wake mwenyewe 100% huru kutoka kwa HE Uhuru," alisema wakili mwandamizi Ahmed Nasir. Nikirejelea akaunti, Ahmed Nasir Abdullahi aliweza kuchapisha hivi: "Take it from me, the peace treaty between the government and Azimio will collapse unless it is urgently amended to incorporate the fears and needs of His Excellency Uhuru and his constituency. It is a false narrative to spin that Honorable Raila is his own man and is 100% independent of His Excellency Uhuru." Wasilisha maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii na usisahau kusubscribe kwa chaneli hii.